Wananchi wamepongeza hatua ya Rais Ruto kulinda mfumo wa SHA dhidi ya walaghai, wakisema kuwa mpango huo ni muhimu kwa maisha ya watu wa kawaida. Wameeleza matumaini yao kwamba serikali itasimamia kwa makini utekelezaji wa mpango huo ili kuhakikisha kuwa huduma bora za afya zinafikia watu wote bila vikwazo wala ufisadi.
Amesema kwamba anaenda kufuatilia. Na pale kwa kufuatilia kwanza natangulia kwanza kushukuru kwa sababu siku hizi tunapofanya malipo katika hospitali yoyote unapigiwa simu na kusema kwamba umeshafanya malipo, na pia pale kwenye media platforms unaweza tembea ukiziangalia unaona umeshafanya malipo. So kwa wale ambao watakuwa wanataka kufanya unyanyapavu fulani au kudhulumu, watakuwa wanachukuliwa sheria kali, kwa sababu SHA saa hizi sio kama ile ambayo tulikuwa tunaita NHIF. Hiki ni kitu ambacho ni kifaa ambacho kinaonekana vizuri na kiko sawa sana.
Rais William Ruto ameweka msimamo mkali dhidi ya udanganyifu unaolenga mfumo mpya wa afya ya jamii, akisema kuwa serikali haitavumilia hujuma zozote katika utekelezaji wake. Akizungumza na wananchi, rais alifichua kuwa baadhi ya watu wameanza kujaribu kulaghai mfumo huo, lakini serikali imechukua hatua madhubuti kuhakikisha wahusika wanakamatwa na kufikishwa mbele ya sheria.
We are not going to stop at closing the facilities. We are also going to make sure that they refund the money if ever they have been paid. And thirdly, we are going to prosecute them because it is criminal to steal money meant for patients. It is criminal to steal public resources using whatever means.
Wengine wao wameitaka serikali kuendeleza elimu ya umma kuhusu jinsi mfumo wa SHA unavyofanya kazi ili kuepuka upotoshaji na kuimarisha ushirikiano kati ya raia na taasisi za afya. Kwa ujumla, wananchi wameonekana kuunga mkono mpango huu huku wakisisitiza kuwa mafanikio yake yatategemea nidhamu na uadilifu wa wote wanaohusika katika utekelezaji wake.
Mswada ambao mnaongelea kuhusu president kufuatilia watu kwa kukula pesa za SHA, hiyo naunga mkono na ya kwamba akawafuatilie ili hizo pesa za SHA ilikuwa ni kusaidia sisi wananchi, sisi watu ambao huenda tumelemewa, tuko weak.
Kupitia SHA, serikali inalenga kuhakikisha kuwa kila Mkenya anapata huduma bora za afya bila kikwazo, huku mafanikio ya mpango huo yakitegemea uadilifu, uwajibikaji na kushirikiana kwa dhati kati ya serikali, watoa huduma za afya na wananchi. Rais William Ruto ametoa onyo kali kwa wale watakaopatikana wakipora pesa za SHA, huku akisema serikali itawachukulia hatua kali na kuwaadhibu. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Brigid Sikuku.